Sana Mheshimiwa Makamu wa Rais mtarajiwa, na nimefarijika sana. Kwanza nikushukuru sana kabisa, jua ziara zako zote za karibu nusu ya Tanzania ushaimaliza, lakini bado umepanga muda leo kwa kuja kuzungumza na sisi katika jimbo letu la Ilala. Umetupa heshima kubwa, umezungumza maneno mazito, umezungumza maneno ya maana kabisa, na wana Ilala wote wamekuelewa. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Makamu wa Rais mtarajiwa. Lakini vile vile nikwambie kitu kimoja, kwa sababu wewe kipindi chote hichi tangu umeanza kampeni ulikuwa mikoani, labda nikupe taarifa fupi tu ya hapa Dar es Salaam, ni kwamba mimi kwa jimbo langu la Ilala hili tangu tumeanza kampeni, wana Ilala wote wametukubali kwa asilimia 99. Kila sehemu tunayopita, kila kata tunayopita tunakubalika, na watu hawamtaki kabisa mbunge aliyekuwepo, hawawataki kabisa madiwani waliokuwepo, hawamtaki kabisa rais aliyokuwepo. Watanzania wamechoka kabisa, maisha yao yamekuwa magumu. Kwa hivyo nikupe taarifa mheshimiwa, kama ulivyosema kwamba kura nyingi zinapatikana mikoani, lakini tunakuahidi na Dar es Salaam na shahidi wangu Mheshimiwa Susan Lyimo na wabunge wote, katika kipindi ambacho mikoa ya Dar es Salaam itatoa historia kwa Tanzania ni kipindi hichi. Tunasema kwamba mambo yote tutafanya ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanafaidika. Mimi kwa kifupi kabisa niseme tu, kwa sababu ni mgombea jimbo la Ilala, mimi sasa hivi kama tunavyojua, kama zilivyo nchi zote duniani, kunakuwa na sehemu ndogo sana inakuwa ni kitovu cha uchumi. Kwa bahati mbaya sana, naamini kabisa chama kilichokuwepo madarakani kwa miaka yote haikujua thamani ya jimbo la Ilala, lakini katika majimbo yote ya Tanzania nzima, majimbo 254, hakuna jimbo muhimu, kituo cha kikubwa cha biashara cha Tanzania. Jimbo la Ilala ndio kitovu cha biashara Tanzania nzima. Mazao yote ya kilimo ya Tanzania nzima, mifugo na kila kitu, soko la ukubwa lipo Kariakoo. Bandari ya kubwa Tanzania ipo ndani ya jimbo la Ilala. Mahoteli makubwa yote, Serena, Kilimanjaro, New Africa zote, wafanya biashara kubwa wote wapo Ilala. Kwa hivyo Ilala ndio sawa sawa na GuangZhou ya China. GuangZhou ya China inatoa bidhaa asilimia 70 za dunia nzima. Kwa hivyo mimi nimekuta Ilala ni GuangZhou ya Tanzania, lakini mimi katika muda wa miaka 5 hii nitaigeuza Ilala itakuwa ndio GuangZhou ya Afrika. Nchi zote za Afrika zitakuja kununua bidhaa hapa, na nimefarijika sana sana katika hotuba yako mheshimiwa, ulijielekeza zaidi katika biashara, katika kuwatetea wafanyabiashara, katika kuwalinda wafanyabiashara, na umeeleza kwa kirefu sana, na vile hasa kwa sababu senta biashara Tanzania ni jimbo la Ilala. Kwa hivyo maneno yako umeyazungumza pahali mwafaka kabisa, na mimi nikiwa mbunge wa hapa nitahakikisha tunawalinda wafanyabiashara, tunawalinda wamachinga, tunawalinda wenye bodaboda, tunawalinda mama ntilie kwa kuwapa mikopo na kuhakikisha kwamba biashara zao watafanya kwa amani na utulivu kabisa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.